When you open your Bible in the book of Mwanzo 17 1 mpaka 5.
Neno la Mungu linasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Praise God, hallelujah. Meaning something was wrong to Ibrahim. Praise God, hallelujah. Are we together? Kwamba kuna kitu ilikuwa nini haikuwa kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa wakati mwingine unashindwa Kristo anashindwa kuwa nguvu ya maisha yako kwa sababu something is wrong somewhere. Kama kuna kitu hakiko sawa mahali, kama kuna uovu uko mahali, praise God, hallelujah, atakwambia, praise God, hallelujah, kama mimi ni nguvu yako, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Akamwambiaje?
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Ehe. Ehe.
Abraham akaanguka kifudifudi.
Ehe.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Praise God, hallelujah. Are we together? Kwa ina maana kwamba Ibrahim kuwa baba mataifa mengi kwa sababu nguvu yake alikuwa nani? Ni Bwana. Praise God, hallelujah. So there is no way you can go in the highest place in your life kama Bwana sio nguvu yako. So if God is the strength of your life, there's no way you can remain down. You go up and up and up, higher and higher and higher. Praise God, hallelujah. Are we together? Kama Mungu sio nguvu ya maisha yako, jua uharibifu uko wapi? Uko mbele yako. Ila kama Mungu ni nguvu ya maisha yako, there's no corruption in your way. Corruption can come and go, but you remain strong. Praise God, hallelujah. Kwa hata mabaya yakija, kama Bwana ndio nguvu yako, praise God, ndio nguvu maisha yako, maisha yako hayawezi kutikiswa. Praise God, hallelujah. You will be unshakable. Mtu asiyetikiswa, basi kwa sababu it's not you, it's Jesus himself in you. Why things are tough? Why you feel to give up? If you feel to give up, meaning something is wrong somewhere. Kwa sababu watu ambao nguvu ya maisha yao ni Kristo, praise hallelujah, hawanaga kukata tamaa kwenye maisha yao. Praise hallelujah. Are we together? Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndio nini? Nguvu yao, na Bwana hana expire date, na Bwana hakataki tamaa. Kwa ukisikia ndani yako kuvunjika moyo, kukata tamaa, maana yake kwamba Bwana hayuko na wewe. Kuna kitu ambacho kimeingia nini ndani, kimemuondoa nani? Kwa sababu mpaka unafika mtu ambaye umeokoka, umemkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, praise hallelujah, umempa maisha yako Yesu, praise hallelujah, umesurrender all to Jesus, unafika unakata tamaa na kuvunjika moyo. Maana yake ni kwamba kuna kitu kiko sawa kwenye maisha yako. Maana kuna roho nyingine imeingia wapi? Ndani. Ndio inayokuhubiria kwamba hauwezi kuendelea. Lakini mtu ambaye, praise God, hallelujah, Bwana ndiye nguvu ya maisha yake, kama alivyokuwa Ibrahim, praise God, hallelujah, anasema alipoanasema akaanguka kifudifudi. Mungu alimwambia Ibrahim, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, maana agano hili la kuthibitisha na kuinua, praise God, hallelujah, nitafanya nani? Oh my God. So the life of Ibrahim hayakuwa nje nani? Ya Mungu. So if your life is out of Jesus, usitegemee kabisa kuinuliwa. Hata ukienda upande wa pili, maanake ukiinuliwa huko ni corruption. Nini? Sababu kwa hakuna rehema, toba na msamaha hakuna. Praise God, hallelujah. Huko kuna muue mamako, siwezi, tunakuua wewe. Are you hearing? Hakuna negotiate. Are we together? Lakini sio huku umedisobey, usifanye hivyo ukafanya.
Kwa nini umefanya hivi? Baba, no, baba, nihurumie, nihurumie, nihurumie. Okay, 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 wake up my son. Let us go together. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? So it's your time now to change your life, to change your talent, to change your destiny, to put in the hand of God. There's no way you can succeed and remain in your success. Hakuna namna za kufanikiwa na ukakaa kwenye yale mafanikio kama Bwana sio nguvu ya maisha yako. You will drop. Na utakapo drop, BP, pressure, kisukari, sui nini, sui ni lemonia. Sasa lemonia napata watoto wapi na lemonia Dar es Salaam wapi na wapi? Na joto hili. Praise God. Hallelujah. Lemonia itakuja kama ilikuwa unajua kupata, itakuja yenyewe, itaingia lemonia huko. Praise God. Sasa mbona nakula vizuri limeondoka? Kwa sababu nguvu ya maisha yako ilikuwa kwenye vitu. Kwa vitu vimeondoka. Kwa sababu una nguvu nini? Kwa magonjwa yanaingia tu. Lakini nguvu ya maisha yako ikiwa ni Bwana. Praise God, hallelujah. Hata limoni ikiingia kwenye mwili bado unaendelea kuwa strong. Praise God, hallelujah. Maana nguvu ya maisha yako ni Bwana. Praise God, hallelujah. Yeye ni mponyaji. Praise God, hallelujah. If the strength of your life is Jesus, oh my God, hata magonjwa namna gani yakupate yataondoka. There's no way you can be weak. You don't have money. Yaani ni wiki mbaya sana hii. Wiki mbaya uliumba wewe. Uliumba wewe hiyo wiki. You say wiki mbaya sana. Hii wiki, huu mwaka ni mbaya sana. Unaulaani mwaka ambao Mungu aliuumba kwa sababu nguvu ambayo unaitegemea imeondoka. My God, have mercy upon you. Praise God, hallelujah. Yaani wiki imekuwa mbaya kwangu kweli kweli. Wiki mbaya. Kila wiki ni nzuri. Ndio maana Bwana alipoumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, sema akapumzika. Praise God, hallelujah. Akaona vyote ya kuwa ni vyema. Lakini you are the small boy, small man, just because of money. It is wiki ni mbaya sana kwangu. Uliumba wewe. Praise God, hallelujah. Wiki zote ni nzuri, siku zote ni nzuri kwa wale ambao Bwana ndio nguvu ya maisha yao. Oh my God, praise God, hallelujah. Wanapita kwa sababu, wanaingia kwa sababu, wanapitia kwa sababu, praise God, hallelujah. Na wakiingia wanatoka kwa sababu, praise God, hallelujah. Maana Ayubu naye pia aliingia, alipoingia alitoka kwa sababu, praise God. Maana nguvu ya maisha yake alikuwa ni Bwana. What exactly the strength of your life?